Levo ana uchungu na Kigoma kwa sababu kazaliwa pale, kakulia pale, katokea pale, karudi pale, anatoka pale, anarudi pale. Anastahili kuwa kiongozi. Kwenye mic nasema mimi ni mtoto wa Mwanza. Wewe unaipenda Mwanza kupitia sisi. Kikundi cha ngoma cha watu wazima wana familia zao, watu zaidi ya 40 wanapewa 150,000, wanapewa 100,000. Watu wenye elimu zao, lakini watakuwa chini ya kumsikiliza Baba Levo kwa sababu ni kiongozi bora. Kama mtu ana uwezo wa kuongea, amini ni kiongozi bora. Huwezi kupewa kipawa cha kuongea alafu usijue kuongoza watu.
Kwa hiyo Baba Levo anastahili kwa asilimia zote.
Anastahili kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye Kigoma inahitaji mtu kama Baba Levo kwanza, sababu ni mtu ambaye anaijua Kigoma vizuri, anawajua wananchi wake wanataka nini. Ni sahihi yani kwa Baba Levo. Na kabla ya mambo ya uchaguzi, sijui kupigiana kura, sijui kufanya nini, mimi niliota na nikaandika, nilisema tu Kigoma mbunge wenu mtarajiwa atakuwa Baba Levo, sababu niliota kabisa. Na nikaandika na nikaweka. Wengi walitukana sana, lakini baadaye watu wamekaa kimya, kwa sababu kuna sehemu inamhitaji mtu ambaye ni mzawa. Ushaelewa? Unajua sehemu nyingi wanakuja watu ambao sio wazawa, yaani kwa sababu mtu kasoma, kwa sababu eti nilizaliwaga, yani nilizaliwaga. Hata kauli kwanza haina hata uzito. Nilizaliwaga mimi, yani anakuja mimi nilizaliwaga hapa, afu sasa anza kutaja koo zile zilizoko pale, kitu ambacho hata hakisaidii. Tuonyeshe watu uliocheza nao kwenye hilo eneo, tuonyeshe watu ambao ulisoma nao wewe kwenye huo mtaa, ulisoma shule gani? Unataka kuongoza watu, unatoka nje unakuja unataka tu sasa tunaparamia tu eti mimi naongoza. Ndio maana sehemu nyingi hazina maendeleo, sababu mtu hana uchungu na sehemu anayotokea. Sasa Baba Levo ana uchungu na Kigoma kwa sababu kazaliwa pale, kakulia pale, katokea pale, karudi pale, anatoka pale, anarudi pale. Anastahili kuwa kiongozi. Kama unavyotuona sisi na Mwanza yetu, tuko proud na nyumbani. Lakini kuna mtu anakuja kuwa kiongozi Mwanza, hayuko proud na nyumbani. Ndio anatugawanya yeye. Yaani kama vile watu wa Mwanza, yani kama vile 50-50, au mtu anakuja tu anaona wasanii wa Mwanza wasipewe thamani yao. Hivyo vitu vipo na tunaviona, baadhi ya viongozi wanaona kama wasanii wa Mwanza sio watafaidi na Mwanza yao. Shughuli zinafanyika Mwanza, hakuna wasanii wa Mwanza. Mnahisi sisi tunapendezewa. Hatupendi hicho kitu sababu mnatugawa. Kwa nini mtugawe? Wasanii wa Mwanza wana heshima, wana busara, wana upendo. Shughuli zinafanyika nyumbani, hamtaki kuwaita wasanii wa nyumbani. Mnategemea kitu gani? Kwa hiyo nawaambia watu, kwa sababu baadhi ya watu wajifunze kupitia mkuu wa mkoa wa Mwanza. Yaani una enjoy hata ukiwa umempelekea shida zako, hata kumwambia ana uchungu na Mwanza kama kazaliwa Mwanza. Mheshimiwa Saidi Mtanda, Mtanda respect sana. Yaani anaipenda Mwanza kama kazaliwa Mwanza. Mpaka sisi wenyewe wa Mwanza tunamuomba mama Daktari Samia Suluhu Hassan atuachie tu Mtanda tuendelee kukaa pale. Kwa sababu yani anatusikiliza, anatusaidia. Tunataka viongozi wa hivyo. Hatutaki kiongozi bora kiongozi sababu kaja anakuja kutugawanya sisi, hatutaki. Wewe fuatia shughuli nyingi za Mwanza, wasanii wa Mwanza hawapo. Kwa nini? Na mnajisikiaje? Mnafikiri sisi hatuna uchungu? Mimi nikae hapa kwenye mic nasema mimi ni mtoto wa Mwanza. Wewe unaipenda Mwanza kupitia sisi. Leo mtu anakaa kuongelea mimi nahamishiwa Mwanza, lakini Mwanza fresh mwana, kuna kina Chibaba, kuna Fid Q, kuna kina Hardmad. Anza kutaja watu Baraka da Prince Yankira nini. Una enjoy. Sasa sisi tunapambana huku kuitaja Mwanza ili wewe uipende Mwanza. Kwa nini mkipewa tu uongozi Mwanza hamtutaki sisi wasanii wa Mwanza? Mnafikiri tutaferi? Hapana. Au mnahisi tutachukua sijui sasa ndio uongozi wenu huo labda? Hapana. Siasa ni kipaji. Sisi sio kipaji chetu, hatuna muda. Tungetaka mambo tungemwambia hata Fid Q bana kaka. Hebu nyoa rasta hizo. Tunakupeleka pale. Kala Jeremiah, jiandae. 2030 Kala sogea hapa. Utakumbuka maneno yangu ninayokuambia.
2030 Karajemaa sogea hapa. Watu wenye uchungu na nyumbani. Tumeona watu yani hawapo na sisi, wanakuwa mbali. Ndio maana nikarudi papa nikakwambia, unavyoona Kigoma inamhitaji mtu kama Baba Levo. Unavyoona Mwanza kuna watu wanahitajika. Sasa kama hamtuiti sisi tufanyeje? Kama hamtuhitaji, hamtushirikishi sisi sasa tufanyeje? Mnataka na sisi tugombee tushiriki? Sasa mimi kugombea nachukua, sishindani na mtu.
Kwa nini ukuchukua fomu ya kugombea hata udiwani?
Hapana. Mimi kipaji changu sio siasa.
Okay.
Siasa ni kipaji. Uongozi ni kipaji. Kuna mtu anapenda uongozi tokea shule. Mimi nilikuwa sipendi.
Kabisa.
Sipendi. Mimi sipendi uongozi. Ila kuna mtu yani yeye, yani toka shule anagombana na watu, yeye ni kiongozi, maji fanya kiranja yeye, ajifanya monta yeye, Montres yeye. Huyo ni kipaji chake cha uongozi. Wengine sisi sio kipaji cha uongozi. Ila tukiona shida zinaendelea, tunaingia kusaidia ndugu zetu.
Okay.
Na ndio maana tukakwambia hakuna kitu kibaya kama hauthamini wale watu ambao ni nembo ya eneo ambalo wewe unaenda kufanyia kazi. Ngumu sana. Wasanii wengi wanasikitika sana. Kwa hiyo ndio maana hili liwafikie kwa wale ambao ni viongozi wa mkoa wetu wa Mwanza, kuto kuthamini wasanii wa mkoa wa Mwanza. Na uwezi amini mimi kuna siku nilikuwa pale, yani nisikitika sana. Wanaitwa watu wa ngoma za asili. Hivi unaelewa ngoma za asili wanapokujaga kwa ngapi?
Wengi.
Zaidi ya watu 40 mpaka 50. Kikundi hiki
Kimoja.
wamemaliza shughuli yao pale. Nasikia aisee nisikitika sana sana. Alafu hicho kitu sio kizuri. Nadhani wakuu wakisikia hii kauli italeta utata. Kikundi cha ngoma cha watu wazima wana familia zao, watu zaidi ya 40 wanapewa 150,000, wanapewa 100,000. Watu wanasimama mbele ya mheshimiwa, mbele ya viongozi. Wakimaliza wanaitwa pembeni na watu ambao viongozi wakuu hawajui. Watu wa pembeni wanawapa 100,000. 100,000 kweli? Hata ngoma tu kuzi wanasema sasa kuzichomea chomea moto, yani zilie vizuri, haifiki hivyo tu hizo kuni zenyewe jamani. Kuni zenyewe zimepanda bei jamani. Tuone huruma.
Okay, sawa.
Vitu kama hivyo ndio vinasababisha matatizo ya uongozi. Hata kama mtu ulikuwa hutaki, unasema ngoja niingie sababu ya kutetea wananchi wangu, kwa sababu CV mimi ya uongozi ninayo.
Okay.
Kwa yale niliyofanya kwa mkoa wangu wa Mwanza, kuitangaza Mwanza. Mimi ni kati ya watu ambao ndio tulichaguliwa kwenda kwenye uzinduzi, yani kuzindua meli ya MV New MV Victoria. Mimi na kiongozi mwingine namsikia sasa hivi anaongea ongea, lakini mimi sipendezwi na anachoongea Humphrey Polepole. Wawili tu, meli kutoka Mwanza mpaka Bukoba, lakini kurudi nikakabidhiwa kitengo, mimi ndio nikarudi nayo mimi na wananchi. Hiyo ni zaidi ya kiongozi.
Okay. Sawa.
Mimi ndio niliyetoa idea ya wahanga wa Mbagala kipindi ambacho mabomu yamelipuka. Ule mchango uliouona, idea ya mechi kwenda Uwanja Taifa, Bongo Flava na Bongo Movie ni idea yangu mimi, sababu wasanii walikuwa wanachangishwa pesa, nikamwambia hapana, msanii huwa achangii pesa, tuwaite wasanii wachangie vipaji vyao, tukutane, tucheze mpira, kitakachopatikana tupeleke. Ndio muungano wa Bongo Movie na Bongo Flava.
No.
Ile mechi ikafanyika Taifa, tulipeka zaidi ya milioni 100 kama na 70 hivi na 80. Tulikabidhi wazo hilo lilisaidia wananchi. Makaburi ya MV Bukoba, si unajua kulikuwa kuna hali tete mle ndani, huwezi kuingia, hata kama kuna ndugu yako kalala pale huwezi kuingia.
Yeah.
Mimi nilipita pale nikajisikia vibaya, nikageuza gari nikaingia pale, nikaita watu, tukaingia tukafanya usafi wa maana, kata sana miti. Nakumbuka kipindi hicho meya wa jiji alikuwa ni Mabula, akaja mpaka pale, hongera sana, hicho kifaa kitu kizuri na nini na nini na nini. Nikafanya. Kuna siku tena nikapita nikakuta tena ukuta upande mmoja ndio umedondoka, nikarudi. Kwa hiyo kuna vitu tunavifanya sisi hatutaki kupiga makelele, ni zaidi hata ya kiongozi. Kuna viongozi wanakaaga tu wafanye kitu chochote, kazi kubwa inafanyika na watu wa juu, yeye kakaa tu. Kwa hiyo mimi nawastua tu kwamba hivi Msituchukie, msitutengenezee chuki kwa viongozi wakubwa kuona kama tunataka madaraka. Wengine wamemwona Baba Levo hivyo tukaenda huko sasa chuki. Eti baba tusimuite. Mimi huwezi kunikwepa. Yaani huwezi kunikwepa. Hey, kwa hiyo nimesema tu Baba Levo anastahili kuwa kiongozi na ni kiongozi bora sababu ana uchungu na Kigoma, anaelewa wana Kigoma na anastahili. Mpigeni kula Baba Levo, msiumbe sehemu yoyote, pigeni kula Baba Levo. Tunatiki pale kwa Baba Levo, tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu.